Ndio maana tunasema tumnyanyue japo hata dakika kadhaa aseme, kisha baada ya hapo tutamwomba Sheikh Suki naye atanyanyuka pia aweze kuzungumza kidogo, alafu tutamalizia na ratiba nyingine. Karibu Sheikh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kina baba kwa kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa dakika mbili au tatu ambazo nimepewa nijitambulishe kwenu kwa jina au kwa majina. Ninaitwa Shaaban bin Juma bin Kasele, ni mkazi wa wilaya ya Maswa. Waislamu, mimi na muda mrefu wasiongee, na ile time ya kuongea imeshatoka kwa kweli. Inakuwa sasa nachukua na mbele naweka nyuma na nyuma napeleka kati, sasa inakuwa sikuwasi, watu wanabaki najiuliza kaongea nini pale, lakini naomba Mungu anisaidie kwa dakika mbili hizi basi niongelee hata moja. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tahabu watasafahu yadhhabu al-ghaibu ankum. Mimi napenda sana kuzungumza hii hadithi kwamba Mtume anatutaka tuwe na tabia ya kupendana, na baada ya kupendana basi katika kuamkuana kwetu, katika kuamkiana kwetu tuwe na tabia ya kupeana mikono. Hizi sababu mbili zikifanyika kwa wakati mmoja, Mtume anasema yadhhabu al-ghaibu ankum, chuki kero inaganda katika moyo wako kwa kufanya moja hizi sababu mbili kwa pamoja, basi ile mifungo kwa Waislamu inatoka, mnakuwa ndugu wenye kupendana, wenye kusaidiana. Mkifanya haya mawili halafu bado ukabaki na kitu ndani ya moyo wako, basi kuna haja wewe tukutafutie mlango wa kutibu, kwa sababu Mtume hawezi kusema jambo ambalo likabaki kwenda hewani. Hapana, wewe utakuwa na kasoro. Sasa mnapopendana mnazua kitu cha kujuana, mnapozua kitu cha kujuana, basi matokeo yake ni kusaidiana Waislamu. Hivyo chonde chonde Waislamu, tujenge umoja, na umoja ndio umesababisha wote tumekutana leo. Vinginevyo singekuja. Kama si umoja na kupendana, singekuja kwa Bwana. Kwa hiyo kwa haya machache inshallah niseme nitoe nafasi kwa wenzangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ba'd. Furaha tu kujumuika pamoja na waumini wenzetu, na hili kubwa ni la kumwombea mama yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu amweke pamoja na wanawake wema insha Allah. Na ishara kubwa ni kwamba tunafika katika mji ambao wanaombewa watu. Miji iliyokufa ni ile miji ambayo hawaombewi waliokufa, kwa sababu kubwa kabisa hakuna makazi tutakayoyaishi sisi baada ya kuwa kwamba tutaishi maisha ya waliokufa. Ina maana na sisi pia hao tunawaombea sisi ndio wanatutengenezea nafasi. Ikiwa kuna basi linatoka hapa na kwenda Shinyanga, liko lingine linatoka hapa na kwenda Mwanza, ikiwa hapa na kwenda Mara. Sasa unamuomba yule agent akuwekee nafasi, ima kiti namba 10 au namba 20. Hawa waliokufa ndio wenye kutuwekea sisi nafasi kule akhera. Kama ukiwa mchoyo wewe kuwaombea hawa waliokufa, basi na wewe ukifa itakuwa huna wa kukuombea.
Yaani ukitaka upate watu wengi wa kuombee sana, basi na wewe waombee sana hao waliokufa, ili na wewe upate wengi wa kukuombea kesho utakapokufa. Mifano iko mingi sana. Watu walipokuwa wamekwenda kufukua kaburi la Imam Junaid rahimahullah. Imam Junaid ni miongoni mwa auliya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo anakwenda kufukua lile kaburi ili wazike. Kama mnavyojua ada, makaburi yanapojaa wanaweza wakafukua ili wazike mwingine. Wakamkuta Imam Junaid qaimun wa huwa yusalli, amesimama na yeye anaswali kaburini. Walipotoa lile tofali lile, wakamkuta amesimama anaswali, na ni mtu kazikwa miaka mingi. Akawauliza, anufikha fi suri, kiama kimeshaulizwa nitoke? Akaambia hapana. Wale waliokuwa wanataka kufukua kaburi lile wakakimbia kwa mashehe, wakifasiriwa aya ya Mwenyezi Mungu wakiwaambia, la tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal hum ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Usiwahesabu hao waliokufa waliokuwa wakifanya mazuri ni maiti huko mbele. Hapana, wako hai, wanaruzukiwa. Kwa hiyo na sisi tusio wachoyo. Hata daraja kubwa ya kuangalia zama hizi, kwa nini dunia inayumba, ni yule mmoja aliposema akitafsiri aya ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kaumba mbingu bighairi amadin tarawnaha, pasipo nguzo mnazoziona. Ni kweli hii dunia ina mbingu na hii mbingu ina nguzo zake, lakini jibu ni kitu gani? Jibu ni wale watu wema. Ikiwa hapa Bariadi kuna mtu mwema mmoja, alafu Maswa pana mtu mwema mmoja, alafu Shinyanga pana wema 10, alafu Igunga kuna wema 30. Sasa dunia inapokutana hawa wema, inakuwa dunia haiyumbi, kwa sababu ikiwa kuna tatizo wataenda kwa yule walii, watakaa, watasaidiwa, dunia itakuwa imetulia. Lakini wanapokufa, kwa hiyo dunia inayumba, ina maana nguzo zile zinaanguka. Ndio maana ukaona anapokufa mwanachuoni mmoja na mwenye ilmu na wali mmoja ni sawa kufa kwa kabila zima. Maneno haya ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa waliokufa sisi hatuna cha kuwapa zaidi ya dua. Mtu mwingine anakuambia mchoyo, sasa hujui kusoma, uwape nini? Atakwambia kila kitu hakifai kwa sababu labda hakikuthibiti. Wallahi wa billah, mambo yote tunayafanya zama hizi ni machache sana ndiyo yaliyothibiti, lakini mengi yamekuja kutokana na dunia ni tofauti. Dunia imebadilika. Hata tunapojenga misikiti sasa tunaweka tiles. Tunapokuwa misikitini unaye microphone kama hizi. Zamani hapakuwa. Ndio maana Bilali alipokuwa akiadhini aliambiwa azibe masikio. Hekima ya kuziba masikio ni kwa sababu gani? Unapokuwa unatoa sauti, basi pumzi nyingine inatoka masikioni. Kwa hiyo utakapoziba hii sauti itaenda mbali. Ina maana hapakuwa na microphone. Sasa bila ya kwanza ni hii microphone. Tunaposwali misikitini mwetu tutoe hizi microphone ili tuadhini adhana ya Bilal iweze kuenea. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hawa waliokufa, wallahi, hawa waliokufa ni watu ambao wanataka sisi sana tuwaombee, kwa sababu hawana zaidi. Halafu pili, hata ambao si wema, japo ni Waislamu, si wema lakini ni Waislamu, waombeeni sana hao, kwa sababu hawana zaidi ya hicho. Ushahidi ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda kwenye kaburi la mmoja ya masahaba akakuta anaadhibiwa. Bora mmoja ya watu anaadhibiwa, akasemaje? Fajaluhu shajara, katika ile kaburi lake jalieni mti, pandeni mti. Wakapanda mti. Akaulizwa, je, yahitaji kuwa ni mti wa matunda ama yahitaji tu ni mti? Pandeni mti, kwa sababu yale matawi yatakapotoka yatakuwa yanamsabihi Mwenyezi Mungu. Mtu atasema tena miti haiswali, miti inaswali. Kasome Surati Al-Hajj. Mwenyezi Mungu anasema alam tara yasjudu lahu man, hii man yashmil liljamii. Watu wa kawaid al-usul wanafahamu man yashmil liljamii, kila unachokiona yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardh, vote vilivyomo mbinguni vinasujudu na vilivyomo ardhini pia vinasujudu. Kwa hiyo ule mtu utakapoupanda kwenye kaburi la ndugu yako, Ikawa ule mti utatoa matunda, yale matunda watu wakayala, yule mtu anapata thawabu, anasamehewa madhambi. Mmoja akasema, basi leo mimi nanunua miwa, mua kama mua, nikala ile miwa, nikabakiza maganda ya miwa, nikaenda kumwaga makaburini. Nakwambia bidaa kubwa sana hiyo umeianzisha. Hapana, ile miwa si inaliwa na sisimizi. Sisimizi si wanapenda sukari sukari, wanapenda vitu vizuri. Basi kamwage kwenye makaburi ya kwenu. Wale sisimizi watakapopita juu ya lile kaburi, atakuwa pia yule mtu anamsamaha kitu kidogo tu, lakini atakwambia pia haifai. Haifai vipi? Yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardh. Hakutosha, Mwenyezi Mungu akataja sijui miti, milima, wanyama na kila unachokiona. Sasa itakuwa vipi sisimizi asiweze kumwombea? Nenda kule katika nchi ya Palestina, kuna kijiji kinaitwa Namla. Nikishuhudiwa ile aya ya ayyatuha namla dkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuda wa hum la yashurun, ikiwa inazungumzwa aya hii ni Nabii Suleiman akizungumza na sisimizi. Hata walipopatwa na ukame mkali, ilikuja kwamba watu wanataka kuomba mvua, lakini kwa dua ya sisimizi. Sisimizi anamwambia Nabii Suleiman, kwa nini usimwombe Mwenyezi Mungu na sisi tumepatwa na ukame, mvua ikateremka? Inshallah, kwa haya machache nilikuwa tunasalimia. Mimi ni kijana wenu na ni furaha leo tumekutana na Sheikh wa mkoa, kuwa ni mwenzetu, tunajumuika naye sehemu nyingi, lakini pia tulaba sura yangu hii ameiona sehemu mbili tatu, lakini alhamdulillah tunakutana sehemu nyingi, na hasa hasa kwenye maulidi ya Sheikh Abubakar pale Shinyanga huwa tunakuja sana, na huwa mimi ndio niko na sahibul maqam Said Jafar bin Muhammad bin Said Abdallah Albid, mimi ndio huwa namtoa gari yangu namsafirisha na kuzunguka naye. Kwa hiyo leo tuko pamoja, na hata tulipopita Shinyanga leo Sheikh Abubakar akasema basi kama wewe unaenda mimi siendi, akasema basi wewe nenda kawakilishe, lakini alhamdulillah tuko pamoja, na hivi sasa mimi ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Manasik al-Haji wal Umra, ikiwa tuko katika taasisi kubwa kabisa ya kupeleka mahujaji katika mji wa Makka na Madina, ikiwa pia tuko tunaitangaza ibada tukufu ya haji. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na alhamdulillah nikakutana na mwalimu wangu Sheikh Musa. Sheikh Musa mimi kanifundisha irabu, kanifundisha afaali, kanifundisha lugha. Wao walitutangulia mbele kidogo kwa almarhum Sheikh Masudi Mwinyi pale Babati, na Sheikh Masudi Mwinyi ndio aliyesoma na Sheikh Shaban Hariri wa ile Mawa ya Tanga. Kwa hiyo Sheikh Masudi ndio sisi tuliosoma kwake miaka ya zamani, na hata ukimsikia leo Sheikh wa mkoa wa Manyara Sheikh Muhammad Khamis Kadidi, pia yeye ni mwanafunzi mwenzetu, tumesoma naye kwa Sheikh Masudi Mwinyi. Kwa hiyo inshallah, kisha baadaye Sheikh Musa akatoka kwenda kusoma zaidi, na mimi nikatoka mpaka Mombasa, Sudani, Omani na kuendelea nchi zingine. Leo tuko pamoja inshallah kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni faraja kubwa kukutana sisi sote, lakini msiache kuwaombea waliokufa. Ina faida kubwa sana. Toka hapa nenda Kigoma kawazuru waliokufa, toka hapa nenda Mara kawazuru. Hata yule mmoja akaulizwa, kwa nini wanapenda sana kuwazuru? Akasema, mimi nawapenda kwa sababu hawa waliokufa hawasengenyi. Furaha yangu mimi nakaa na watu ambao hawasengenyi. Haya, ukienda kwenye bao, kwenye drafti, kwenye kahawa, kila mmoja unapata madhambi ya kusengenya, lakini kama makaburini pia itakukumbusha kufa. Watu wengi hatupendi kufa, tunaogopa kifo kwa sababu hatuwatembelei waliokufa. Nenda kakae pale. Imamu Shafi rahimahullah alipoenda Madina, alikaa kwenye kaburi la Imam Ahmad bin Hanbal siku 40, na ikaonekana hajavaa viatu siku 40, kwa sababu makaburi ya Baqi na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni karibu kama hatua 30 ama 40. Kwa hiyo anakaa pale, anakwenda na swali, anarudi siku 40. Imam Shafi rahimahullah anatafuta nini? Madad ya shekhe lake, madad na mengine katika hayo. Assalamu alaikum wal afwa minkum insha Allah wa jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sisemi kwa sababu nikisema nitasema mengi na furaha kubwa sana.
Naam, shukrani sana Sheikh Jafar Said Jafar, nashukuru sana, umetupa ujumbe mzuri, na kwa hapa niseme kutokana na muda, manake tunatakiwa Tukapate ibada ya alasiri katika msikiti wa Ijumaa makao makuu pale, alafu baada ya hapo kutakuwa na zafa. Kwa hiyo baadhi ya watu tayari wamekwisha ingia, wageni kutoka Meatu na sehemu nyingine zinazozunguka Bariadi wamekwisha fika pale makao makuu. Kwa hiyo tufupishe ratiba, japo wa kuwapa nafasi kuongea wapo wengi, lakini na imani kwamba kwenye maulidi ndio kutakuwa na nafasi za kutosha kwa ajili ya kutambulishana na kuongea pia. Nitambue tu uwepo wa Ankorama. Yupo hapa, simama Sheikh, utoe salamu. Huyu tumemleta maalum kwa ajili ya usomaji wa Qur'an.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni kutoka Kondoa, Dodoma kabisa huko. Tumemleta maalum kwa ajili ya kusoma Qur'ani, lakini yupo Sheikh Ibrahim kutoka Singida, naye amekuja kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Lakini tunavyozungumza muda si mrefu ataingia mashehe kutoka Musoma. Shehe wa wilaya ya Musoma akanipigia simu kwamba yupo jirani kufika. Kwa hiyo tunaendelea kupokea wageni, na kikubwa twendeni msikiti ule mkuu tukafanya ile zafa ili watu warudi kwa ajili ya kupokea wageni. Wanapofika wageni wasijikute wanakosa wenyeji. Ile ndio jambo la msingi. Baada ya kuzungumza hayo, Sheikh Omar Ali, mimi nahitaji wewe utupe fatha ya mwisho. Fatha za wazee Allah anazisikia vizuri. Kwa hiyo kabla ya kutupa fatha ya mwisho, basi angalau usalimie Waislamu, utoe ka ujumbe kidogo, alafu upige na fatha, tuombe na dua tuwe tumehitimisha.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa jina sahihi alivyotaja shekhe wangu ni Omar Ali. Ninashukuru sana kwanza kupata wasaa kama huu mpaka kufika hapa leo, na sio leo tu, nafikiri tumekutana katika shughuli, ingalau utambuzi ulikuwa si mkubwa. Mimi nimesimama pia na wengine kuweza kunitambua. Nilikuwa kiongozi ndani ya baraza, si kuanzia hapa, nimeanzia mkoa wa Shinyanga, nikaja Maswa. Maswa nyakati huo ulikuwa ukishirikiana na huu wilaya yetu ya mkoa wetu huu wa Simiyu. Kwa jambo kama hili lililozungumzika, mimi napenda kusema hivi, sisomi kwa aya wala kwa hadithi, nasema hivi hivi kwa lugha yangu hii ya Kiswahili. Waislamu sisi sasa hivi na sisi viongozi na wazee wenye umri huu, hususan wakina mama na vijana wao, na huku sisi vijana na watoto wetu, naomba tushirikiane ili kuweza kujenga msimamo wa ilmu ya dini ndani ya familia zetu hizi tulizonazo, kwani tutizame mporomoko wa maadili hivi sasa ulivyo. Samahani wakina mama, tazungumza kitu kimoja na mtaona ajabu kubwa sana. Kwanza, aibu imekuwa ni kitu cha kawaida, wala hawana haya. Tumeshakuwa ni watu tu kuona kitu chako cha siri kuwa hadharani ovyo ovyo tu. Nimekuwa mimi leo mpaka mvi Zimejaa kichwani, eh? Naniona eh? Wallahi nasema sikuweza kuona ile tight ya mama yangu mzazi yuko kaburini leo. Leo tumeshakuwa tunaanika nguo zetu ovyo. Ninawaomba wakina mama na wakina baba kwenye majumba yetu tunapokaa tujistiri na aibu hii. Si ajabu unakuta kwamba hata haya maji yanayotupa Mwenyezi Mungu sisi ni njia ya kupitia tu, ni njia ya kupita. Labda haya maji yalikuwa ni riziki kwa wanyama. Sitaki kutoa darasa hai watu wakasema watu wamekuja kutuadhiri hapa. Hapana. Ninaomba mashehe wangu wote waliokuwepo hapa na wengine watakaokuja na popote pale, ninamshukuru mufti wetu mkuu wa Tanzania kwa kauli moja nimesikia. Mimi msikilizaji mzuri sana wa mambo yote ya dini, kwamba tushikamane, tuwe kamba moja ya Mwenyezi Mungu, tusibaguane. Waislamu siku hizi tumeingia kaneno kadogo kukafanya kuwa kama faradhi. Mtu kavaa suruali sijui imekuwa fupi, basi hiyo haramu kwenda kwenye kanzu. Wanafunzi wa shekhe wangu yupo hapa, ndugu yangu, wamesoma pamoja leo, wamefahamiana. Hebu jiulize, bila hilo, bila mshikamano, ingelikuwa namna gani? Mimi naomba niseme kwamba tusomeni surati al-Fatiha ili tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na mambo mengine yote yatakayokuja. Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ninamkaribisha shekhe wangu hapa, mwalimu wangu mkuu, naye asome Fatiha hii.
Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك كريم مجيب دعواتي يا قضي الحاجات وكافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Sawa vijana, fanyeni haraka haraka huko, fanya haraka kidogo, tuwahi muda wa alasiri.